Ila kuna wauni ambao alikuja ungeshika kiuno sana. Yaani Nyago ashawahi kumwambia mpaka ashawahi kumuita siku moja Rich Kello akamwambia bwana, nataka urudi Kiruwi.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Samboloke samboloke obembe no selo metashimanye naona mba ine nokanyamanga no unga siri mpaka ipa batoti bamanye manga. Yo, it's your boy Bob GM Extra Man. Sasa hivi naitwa Baba P. Mke wangu anapenda kuniita controller. So tupo kwenye Benety Media tena. Hii TV yetu ambayo tunajua, so mara ya kwanza mnaniona hapa kwenye screen. Basi mkiingia hapa kwenye TV mimi ndo mtaniona sana. Hii ni TV yangu. Kama huja subscribe unapitwa na vitu vizuri sana, kwa sababu kila ambaye ana jina hapa kambini na hisi sura yake iko hapa. Usiwe mchoyo wa kumpa mwenzio linki au vipindi ambavyo vinapita hapa. Share. Napendaka kuambia watu kuwa ukija hapa kutana interview yangu, ukitaka kunishauri, acha comment hapo. Tapita na kila kitu nitakisoma, licha kwamba sitojibu, kuna kitu nitajifunza. So acha tuende kufanya kama kawaida yetu. Hapa kuna maswali kwenye hii sahani hapa. So tutaanza na moja baada ya nyingine. Acha nifanye hivyo. Ya swali inasema kwa tetesi kuwa wimbo wa Esamboloke umekopi melody ya Singomaza ya Pibo, hii imekaaje? Ya watu siku hizi mnajifanya mnajua mziki, wakati mziki haupo hivyo ambavyo unafikiria, pengine wewe ambao uliongea hivi ama ambao unaendelea kuongea. Singomaza mama sikiliza, oh singomaza singomaza, samboloke samboloke ye. Ungeongea biti, tumefanya biti ile ile tungekusikia, lakini melody naona mba inainuka nyamanga unga siri mpaka ipa patoti bamanye manga. Sijui verse ya nini imekaaje pale, sijui. Najua ukisikia verse mwenyewe utapata tu ufafanuzi mzuri. Hii sio kweli, mnafananisha biti. Mngesema biti tungeelewa. So mwe mnajua kutofautisha vitu. Ya ile swali nimeuliza kuwa unaamini kuwa Nyago Mani ndio anoipeleka Bembe to the world? Ndiyo. Hii hapa iko sahihi. Kwa nini tuseme iko sahihi? Ukiangalia Wabembe ambao wanafuatiliwa na watu ambao sio Wabembe na wanasikilizwa na watu ambao sio Wabembe, Nyago Mani ni namba moja. Na sijui kwa nini tunatakaga kulipinga hili jambo. Nyago Mani anatuwakilisha vizuri sana. Licha kwamba si wengine tunawakilisha, lakini wengi tunapita kwenye mgongo wake. Kwa sababu ukiona posti ya Nyago leo, basi una uhakika wa kuijua Nyarugusu yote. Lakini kuna wengine wakiona posti yako hauwezi ukafanya Nyarugusu ikajulikana. Lakini Nyago ana mchango mkubwa sana ya kumsikia. Ukimsikia siku ya kwanza, siku ya pili utajua kuwa kama hiyo lugha anayoimba ni Kibembe. So hakuna namna ya kupingana na hili swala. Video ya Esamboloke imegharimu shilingi ngapi? Imegharimu 880,000. Mara nyingi Nyago Mani humpambania Rich Kello vitu vingi sana. Kwa nini Rich na siwe Bob GM? Kipi tusichokifahamu kuhusu hilo? Ya Rich ni msanii mkubwa sana Ni msanii ambaye ana talent. Kitu ambacho kinamfanyaga Nyago afanye hivi ni kuona kuwa Rich amekaa kwenye hali fulani ya kujibwetekesha, amekaa amechukua hali nyingine tofauti na hali ambayo alikuwa nayo na hayupo tena kwenye game. Ndio kitu ambacho kinamuumiza Nyago sana. Yaani Nyago ashawahi kumwambia mpaka ashawahi kumuita siku moja Rich Quellow akamwambia bwana, nataka urudi Kirui. Rich Quellow akamwambia mimi siwezi kufanya hivyo. Nyago alifanya hivyo. Da, akahuzunika sana. Najua iko kipindi kilikuwa kipindi cha tunafanya EP ya Ebembe to the World Vol. Alimfuata Rich akamwambia hivyo. Rich akawa yani hayupo tayari, akasema mimi sasa hivi nafanya mambo yangu, siwezi kurudi tena kwenye lebo. So kitu ambacho kinamuumizaga Nyago ndo hicho. Anakataa afu aendelee. Yaani Nyago waga hayupo tayari kumuona Rich hayupo kwenye game, wakati anajua Rich ni mkali kabisa. Hicho ndo kinamsumbuaga Nyago. Ah, mimi anajua mimi ni muuni, mimi nipo nina namba sasa hivi. Kwa hawezi kunihangaikia sana. Lakini nihangaikia sana nachukua mikoba yote napeleka. Kwa wanabaki wao na Rich huko nyuma. Mpaka sasa hivi unaonaje mwitikio wa kazi zako? Ewa, mwitikio wa kazi zangu sasa hivi uko poa sana. Yaani kama kuna watu ambao sasa hivi wakigusa na watu wanakubali, ewane, nimshukuru Mungu hicho kitu kimeniijia mapema sana, wala sikutumia nguvu nyingi sana. Nimeshukuru tu watu waliwahi kunikubali na wakanielewa. Na tuseme tu ni toka hapo nyuma watu walikuwa wananikubali, sema hawakuwa wanaamini kama nitaweza mimi mwenyewe. Sasa hivi wameamini na wanajua hapa ambako niko kuna msanii. Wengi wananiombea mema. Ndio hivyo, niseme tu asante. Kwa mtazamo wako, Follow Bugatti alidisappoint sherehe ya Nyagomani kiasi gani? Follow hawezi akadisappoint sherehe bwana. Huwezi ukadisappoint sherehe kama ile kubwa. Alafu umekuja kawaida, umevaa zako jinzi na t-shirt yako na ndala yako sijui 17,000. Huwezi kudisappoint watu tumekuja tumetupia malaki na malaki. Watu wameharibu, wameweka hela kwenye kibubu ili ya sherehe, wewe uje udisappoint sherehe. Angekuja saa 7 afu afike atoke, ndo tungeamini kuwa yeye angedisappoint. Lakini unakuja saa 10, unaenda saa 12, polisi yenyewe inataka kwenda. Unataka kutuonesha nini? Fanya kitu, njoo mapema ili tuone kuwa una nguvu. Familia inasemaje kuhusiana na mavazi na kazi za muziki za Sabrina? Ya familia yangu, nahisi familia yangu sio tata sana. Familia yangu ni ya watu ambao pengine kila mtu anadili na life yake. Kwa wana appreciate, wanamjua mwelekazi wao ni msanii, wanajua chochote kile ambacho atakifanya anakifanya kwa uwezo wake na akataka yeye kufanya. Sasa niseme tu hakuna shida sana wala mibano mibano kwenye hili swala. Upo free kufanya chochote ili mradi ajue hiki kitu kipo sahihi. Sawa, ndio hivyo. Ya linakuja swali, ikitokea umemuona Uba kwenye chumba cha maombi kwa Baba Juma, unadhani ungeweza kumshauri nini? Ya vyumba vya maombi tusiamini sana hili jina. Sasa hivi linatumika tu kama sehemu ya mapato. Tusiamini sana na hili linakuwa linatutoa kwenye mstari sana. Mi hakuna kitu naamini sana kuliko kuishi na watu vizuri, kusaidia watu, ishi na watu vizuri, jua hii ni jua makosa na mabaya. Kwa hiyo chumba cha maombi naweza nikaenda hata mimi Bob na nikaenda kufanya yangu nikarudi. Kumuona kwenye chumba cha maombi Uba sio big deal sana, ni kitu cha kawaida kama tulivyomuona Baba Juma kwenye chumba cha maombi na tunamuona kwenye deal zingine. Kwa Hakuna kitu nitamshauri, nikumuuliza tu, umeamua kwenda huko eh, namwambia basi pambana na huko. Kwa sababu bila kupambana hata huko kwenyewe kwenye maombi huko utoboi. Kwenye nyago, kwenye ngoma yako ya Esamboloke, comment gani negative ulizokutana nazo? Bwana, mimi niwe namshukuru tu Mungu. Mimi kwenye kazi zangu nyingi negative hazipo, ila kuna wauni ambao alikuja, ungeshika kiuno. Unaona hiyo? Hao ni wauni. Anakuambia ungembambia pale, mbona ukushika kiuno mwanangu? Ungeshikilia vizuri. Kwa hiyo hizi ndo negative, wanadai kuwa sikushikilia kiuno. Sasa sijui kama ngoma ilikuwa inaruhusu kushikilia kiuno. Ni hivyo tu. Watu wanataka kujiamulia mambo. Wanangu, niliona komenti zenu sana kuwa tushike kiuno. Sawa, zile clip ambazo mliziona tulikuwa tunashuti video na video inatakiwa ifuate na uhalisia wa kitu ambacho umeimba. Sasa mtu mimi namuomba afu ona niruhusu nimbambie na akubali. Hivi vitu haviendani bro. Muziki wa sasa hivi unauonaje? Muziki wa sasa hivi ni mzuri sana. Muziki wa sasa hivi ni mzuri sana kwa sababu si tunafanya muziki pengine umechangamka, pengine kuna watu ambao wanafuatilia. Kwa hiyo unaweza ukaa hata msanii mpya sasa hivi hapa Nyarugusu, una wiki kama una kazi nzuri, una wiki watu hawajaruka na wewe na hawajakufahamu. Kwa hiyo muziki wa sasa hivi uko vizuri sana, na hapa Nyarugusu yani ni sehemu ambao wanaangalia talent. Yani talent nyingi hapa zinaonekana, yani zinakuwa chapu sana, zinaruka sana. Huwezi kufanya ngoma yako kae wiki na watu wasijue una ngoma kali au unajua kuimba. Siku hizi Franksio aliposti picha yako na Sabrina akaandika kuwa hii hapa ndio kapu yangu bora ya mwaka ulio. Uliyapokeaje maneno hayo? Ebare, kwa bahati mbaya sikukutana na hii posti, sikukutana nayo. Lakini kama amesema hii kapu ni kapu yake bora, basi takuwa ameisahau kapu yake. Kapu yake haijakidhi vigezo na masharti. Kwa sababu hata hivi tusibishane, huu ni ukweli ambao unaonekana, kwa sababu mimi na mama mtu ni kapu moja matata. Yaani kila mtu akiona tu anasema ana appreciate. So hajaongea uongo. Na kama ni favorite kapu yake, asante sana bro. Gatuso aliwahi kusema kuwa Bob GM ni miongoni mwa watu waliomfuata Follow siku ile ya sherehe ya Nyago. Tunaomba tuelewe zaidi. Huyu ndugu yangu kuna vitu anakosea. Unajua kweli wewe ni comedian na tunajua wewe ni comedian mzuri sana, unatuwakilisha vizuri, lakini unatakiwa utenge muda wa kazi na muda wa serious. Unajua kuna vitu unavifanya kwenye interview ambavyo unatakiwa ufanye, ungefanya kwenye clip yako vinaonekana yupo kazini, lakini ukifanya kwenye interview unakuwa upo kazini kabisa. Huku kwenye interview inakuwa ni maisha halisi ya mtu, yaani unatakiwa ujionyeshe wewe halisi. Sasa kuna vitu unatakiwa uongee ikiwa kwenye clip yako na kwenye interview. Ukiongea kwenye interview hapa ni maana kwamba unamaanisha, haufanyi utani ama haupo kazini, unamaanisha hichi kitu ambacho unaongea. Na masuala kama haya mimi sio kumfuata Follow, hiyo ipo dhahiri, kila mtu anajua. Hata afanye nini, hata apite kwangu, Sawa? Mimi sio wa kumfuata Follow. Mimi sipo hivyo. Sawa? Kwa hiyo ukiongea hivi mimi nakuheshimu. Hapa wewe unakuwa unanikosea heshima. Unanishusha hadhi. Sawa? Licha kwamba mimi sio mkubwa sana lakini mimi sio wa kufanya hivi tena. Unatakiwa unaangalia huyu ni mwanangu, afu wewe ni mwanangu sana. Sikujua kama unaweza kuongea hivi. Na kama ungeongea kwenye klipu ningeelewa kwa sababu sio mara ya kwanza unaniongelea. Ikiwa kwenye klipu tunaelewa msela yupo kazini. Lakini ukiwa unaongea hivi kwenye interview kuna namna fulani unakuwa unazingua. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa urekebishe kwenye mambo yako. Kwa sababu kazi tunajua ni kwenye akaunti yako. Ukija kama kwenye interview hivi tunajua yani ni mtu ambao una taarifa au kuna taarifa ambayo unatakiwa uitoe ambayo iko serious. Sawa? Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivi. Sasa Follow kaenda, mimi niende. Why, yani na kwa nini sikuja naye afu niende naye? Hichi kitu hakiko sawa. Na siwezi kufanya hivi tu. Kwa nini GM kwenye jina lako? GM kwanza natamani kila mtu hata kambini ajiite GM kwa sababu hii inaitwa ni mziki mkubwa. Hapa kambini tunafanya mziki mkubwa. Mimi nafanya mziki mkubwa, Follow anafanya mziki mkubwa, Bido Bido anafanya mziki mkubwa, Vibration anafanya mziki mkubwa. Na Nyago anafanya mziki mkubwa, Dogo Zoo, Janja Nesto, wote tunafanya mziki mkubwa. Sio mziki mkubwa wa watu wengine, huu ni mziki mkubwa wa Wabembe. Usinielewe makosa. Mziki mkubwa ufike hata Makere, haya tunakubali. Lakini kwa ndugu zetu ni mziki mkubwa sana. Ndugu zetu akianza kukutajia wasanii hapa au ambao nimewataja hapa, hawawezi kukosa. Ndio maana tunasema tunafanya mziki mkubwa wa Kibembe, sio wa Kiswahili, sio wa Tanzania, sio wa Kongomani, wa Wabembe ndio mziki ambao tunafanya. Ndio maana tunaweka hii GM. Hii GM ni Grand Music, yani ni mziki mkubwa. Sawa? Ndio kama hivyo, ndio maana GM ipo kwenye haya majina yetu. Kwa hiyo ningetamani hata kila mtu aweke GM. Idea ya Esamboloke imetokana na nini? Idea ya Esamboloke imetokana na maisha ambayo tunayaishi hapa kwetu. Waila machi bolaya. Ashikala noe mwenyewe. Utuma faranga. Tabishi faranga tachishitore kila hiyo. Macha ina mia isatu ni. Mwanza tuita vipi? Macha ina mia ekyo isatu. Obinlome ucho bada mia itatu. Bechuma jirani to ongela nchiko. Ashi emete vivyo. Bope lome anamanya obe okotenda tenda. Bope maano ngasiri. Bato babini timedia tabashimanye. Kama notunukiwa naye kama ni soe meno mpaka bwane busutwa. Na kwa vivyo. Ndio ilikuwa idea, ni maisha ambayo anaishi humu sana. Na sio kwetu tu, ukienda hata huko town kuna watu wana kazi zao wanasafiri hata miezi 7. Mke wake kabaki ghetto. Ana majirani. Majirani wa mume wako yupo wapi? Ah, ameendaga huko kazini. Ah, jirani vipi? Tunaishi ishi tu tunapitizana hapa nini? Tunuku. Kwa hayo maisha ni maisha halisi kwa watu ambao wanaishi pamoja. Ndio hivyo. Ya, hapa swali limeulizwa kuwa ikitokea umeenda USA mkeo amebaki, je, utamruhusu afanye Esamboloke na wengine? Bwana, unajua hii iko automatic. Iko automatically. Kwa sababu ukatae ukubali, ili jambo litafanyika. Uweke ulinzi usiweke ulinzi, ili jambo litafanyika. Mimi nakwambia hizi biashara zinafanyika sana hapo. Na so huku tu. Hata ukimtoa mke wako hapo akaenda huko ni hiyo hiyo. Maana kwamba hata na wewe ukibaki huku utobaki salama. Utakuwa unamuhifadhia mke wako chuma chake hicho. Kwa hiyo lazima utakula, utashiba na maisha mengine yataendelea. So hayo ndo majibu yangu ya maswali yote yaliyoulizwa leo. Kwa Nahisi hapa ndo umefika mwisho. Yeah. So tuseme tu kama kuna kitu ambacho ukuelewa pengine ambacho tumefanya na ukuelewa, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini na tukakutana nayo nikasoma na nikapata kitu cha kujifunza. Na usisahau nyimbo yangu haina siku nyingi sana, ina kitu kama cha siku 5. Nenda ukaangalie video pale, ipo pale, nyimbo nzuri sana, najua wengi wanaendelea kuenjoy ambao ushaisikia. Kwa hiyo tuseme tu dondoka na wewe pale, nenda ukatafute Bob GM kwenye YouTube, utakuta nyimbo yangu pale, kazi zangu zote. Nipo kwenye mitandao yote, Audiomack, Boomplay, Spotify, mitandao yote ambayo inahusiana na muziki nipo. So kitu cha kufanya ni kunisapoti mimi kijana wako Bob GM. Watu wa Benety Media wanakuhitaji ufuatilie vipindi. Ni vipindi vizuri sana kwa sababu ambao wanakuja kufanya vipindi hapa ni watu ambao wanajulikana hapa kwetu. Kitu cha kufanya ni kusogelea tu TV yetu hii ili tuwe tunapata update zote zinazodondoka hapa nyumbani.